Assalamu alaikum. Wallahi maneno ya shehe wangu yameniingia kweli kweli. Wakati anaongea nilikuwa naangalia vijana wangu, hasa wasichana, ulivyokuwa unaongea shehe. Nikamwangalia Halima, nikamwangalia Aunty Ezekiel, nikaja kwa Husna. Nilikuangalia wakati shehe hapa anatoa darsa. Nikamcheki Odama naye hatari sana. Wallahi shehe, sisi kwanza nimepata nguvu sana baada ya kusikia maneno yako, kwa sababu yametukumbusha kwamba sisi ni kioo cha jamii, lakini pamoja na kwamba ni kioo cha jamii, tunaweza kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumepata neema ya kupata mawaidha kama haya mazuri. Nadhani ni wakati wa sisi ambao tuko kwenye sekta hii kujiwekea akiba ya mbele, kwa sababu hakuna anayejua. Haya maneno ambayo ameongea shehe leo nimeyafurahia, yameniingia. Nadhani nyinyi waandaaji wa hizi kazi za filamu na series mna wajibu mkubwa sana wa kujiwekea akiba. Inaweza kuwa hapa duniani, lakini akhera ni muhimu zaidi. Sasa kabla sijamkaribisha katibu mtendaji wa bodi ya filamu, ningependa kuwashukuru waandaaji wa hafla hii ambayo imetukutanisha sisi wote wadau, lakini pia na watoto yatima. Wamefanya jambo kubwa ambalo limeweza kutukutanisha hapa, na mimi naombea kwa Mwenyezi Mungu kazi ambazo wanaendelea kuzitoa zizidi kuwa nzuri. Lakini kwa wenzangu wote ambao wamekubali mwaliko, kwa sababu tunapokuwa kwenye siku za mwisho namna hii za mfungo, mialiko inakuwa mingi. Kwa hiyo wangeweza kwenda sehemu nyingine na wasije hapa kujumuika nasi. Nawashukuru sana kwa kuitikia wito huu. Wenzetu waliotualika watapata moyo mkubwa sana wa kutualika wakati mwingine. Na mimi niwaombe tu tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na atujalie, lakini tukumbuke kwamba tuna kazi ya kufanya hapa duniani. Kwa hiyo hiyo kazi tuifanye tupate mema siku ya Kiyama.